Ready? Basi mimi ni mtumishi mbunge katika hili bunge letu la Changamwe. Kutokana na swala la kulease JKIA, mtumishi mwana, jina langu ni mtumishi mbunge katika hili bunge letu la Changamwe. Swala la kulease JKIA pale Nairobi pale naipinga tena, naipinga kabisa. Nataka wabunge waelewe kwamba sio kwamba inakuwa leased kwa vile haitengezi pesa. Yule investor ana lease ili aweze kurekebisha JKIA. Na swali ambalo najiuliza, imesemekana kwamba atairekebisha at a cost of almost 600 billion. Katika Kenya letu hapa hakuna wasomi ambao ni maengineers wanaweza kurekebisha ile uwanja? Katika nchi yetu hakuna watu ambao wako na pesa wanaweza, hizi makampuni hawawezi kujiunga na wapate 600 billion waweze kutengeza ile airport, na baada ya kuitengeza kama wao wenyewe wataimanage, inamaanisha wataajiri wa Kenya. Hizo pesa bado zitakuwa kwa economy ya Kenya. Yule mtu kutoka India anapochukua management ya hiyo kampuni, inamaanisha atajiri watu wake wa India ndio watakuja kufanya kazi hapa, na hizo pesa zitaenda India, hazitatusaidia hapa. Kwa hivyo naupinga na naipinga kabisa, na hili ni ufisadi, ni ufisadi wa Kenya wenzangu na wabunge, ambapo kama haingegundulika na seneta wa kule Kisii, mtu wa kwanza ambaye ali whistle blow ni Seneta Onyonka. Yeye ndiye aliona hizo makaratasi kule ng'ambo zilipita katika desk na kulipatikana whistleblower kule. Hatungejua hili jambo. Hakuna kitendo ambacho tutakubali kama Wakenya zifanyike in an opaque manner. We don't want opaque government. Ndio maana tulipitisha katiba mpya, katiba ambapo kila kitu kinawekwa wazi kwa wananchi. Hakukuwa na public participation. We must speak truth to the power. Power lazima ambiwe ukweli. Wale ambao walileta huyu jamaa anaitwa Adani, unaambiwa kwamba hii, unajua watu wengi hawajui chenye inaendelea. Hakuna advertisement ilifanywa. Huyu ni mtu unaambiwa kwamba alijilete. Alijuaje kwamba kunatakikana kufanywa marekebisho? Kuna watu walimleta hawa wafisadi, wanataka kutengeza pesa za kampeni ya 2027. Hii ni pesa yenye wanataka kukula. Lazima tuongee ukweli. Kwa hivyo mimi mpaka saa hizi kama mtumishi mbunge Changamwe na upinga. Secondly, nikimalizia, inamaanisha yule mtu anapo lease airport, wafanyikazi ataleta yeye. Uangalie chenye wa China wanatufanyia hapa, wanatupa loan kujenga barabara, mafundi wetu na maengineers wetu wanakuwa watu wa mikono, ndio watakuja fanya hapa. Kwa hivyo naipinga na bunge letu kuu la Nairobi na Senate wachunguze hili jambo, tuambiwe wanafanya kazi gani wao, ambapo biashara zetu zinato, airport yetu ambapo ni strategic national investment inaweza chukuliwa kisirisiri, kiholela holela, mpaka whistleblower ndiye anakuja ku whistleblow.
Reject.
Hawa watu wanafanya kazi gani hawa bunge?
Reject.
Their work is to represent, to legislate and to oversight. Wame oversight nini? Wame oversight nini? Kama wanaweza chukua mamilioni, wanaweza chukua mamilioni waweke kwa account ya president as ile siasiri ile inawekwa pale. Hawawezi tumia the same same akili ya wabunge kuweka budget ya ku renovate airport. Ushuru zetu zinaenda wapi? Na pesa ambazo zimekuwa zikilipwa katika revenue ya airport inaenda wapi? Hawana maintenance. Watu wa maintenance wa airport wanapeleka pesa wapi? Na upinga na nasema kwamba wabunge na Wakenya wazalendo wote wapinge Adani asifanye kazi katika nchi yetu.
Na sasa mbunge, swali langu la moja tu kwako.
Sasa hizi shughuli za JKIA zimeweza kusitishwa na watu wanaandamana. Je, kiwewe waendelee kuandamana mpaka serikali wasikize ama?
Kulingana na mimi,
Kuna kesi kotini.
Kulingana na mimi, tuelewe jambo la kwanza kwamba kesi ilipelekwa kotini na hiyo deal imekuwa suspended. Lakini uchunguzi wangu venye mimi nimeufanya, nimeambiwa kwamba kuna hawa Wahindi washaanza kuingia airport. Kuna jamaa ameniambia kwamba jamaa anaketi pale, unaona mwingine ameingia anaangalia venye unafanya kazi ya kuongeleshi. Kwa hivyo wale ambao wanaandamana kwa sasa, nangependa waendelee na kuandamana mpaka rais wetu mpendwa Daktari William Samoei Ruto ajitokeze aseme anaheshimu court decision. The moment president will come out clear or the CS and to say that now they will respect the court decision on the suspension of that deal, then mgomo usimame. Kabla hajasimamisha, kabla hawajajitokeza, mgomo uendelee. Na wabunge, ningependa mjue, wakati ambapo mgomo unaendelea, wale watu waliokata ndege, wale watu waliokata tikiti za kusafiri, the moment you've delayed them, watashtaki serikali. So it is better I advise the government, let them act swiftly, fastly, to avert any loss that will realize out of this mgomo.